Tena katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Uko nami wa siku zote, si mwingine ni yule yule mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Inawezekana mwingine hapo ni mara yake ya kwanza anajiuza kipindi cha Grace na Asili Yangu. Ni kipindi gani hicho? Ni kipindi ambacho kinakujuza masuala mazima ya urembo, hasa kwa wale ambao wanahitaji kutumia vipodozi vya asili kama hivi vya Grace. Vipodozi hivi ni vizuri kuanzia nywele yako mpaka kwenye ngozi yako. Vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda na mafuta ya asili ya aina mbalimbali. Vipodozi hivi vina uwezo mkubwa kuisaidia ngozi yako iweze kuwa nyororo na laini wakati wote. Nywele yako ambayo kama ilikatika, basi vipodozi hivi ukivitumia vitajaza nywele yako, vitasaidia kwenye mba na vitafanya nywele yako iwe strong na yenye muonekano mzuri. Lakini pia unaweza kujiuliza, kwani vipodozi hivi vinapatikana wapi? Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka ya vipodozi, maduka yote ya Mangimangi, kwenye famasi zote, duka lolote hata lililoko hapo jirani kwako. Ukiulizia tu vipodozi vya Grace utaweza kujipatia. Twende tupate break fupi, alafu tukirudi tutakwambia leo Grace na Asili Yangu imekuandalia nini.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Chukua simu yako, mpigie rafiki yako yoyote, ndugu yako, baba yako, mama yako, wale kule vijijini, waambie kaa kwenye runinga saizi, kipindi cha Grace na Asili Yangu kipo hewani, kwa sababu kipindi hichi kinakutufundisha masuala mazima ya urembo wa ngozi zetu. Dokta,
Naam.
karibu tena.
Nashukuru sana. Sasa nimekuwa mwenyeji kiasi kwamba nikifika hapa naona hivi ninahitaji tena kujitambulisha.
Ya, mbona mimi kila siku najitambulisha?
Ah, okay.
Aha, kujitambulisha ni muhimu sana. Inawezekana kuna mtu mwingine hajawahi kutazama kipindi hiki au hajawahi kukuona, lakini angependa kujua unaitwa nani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Yeah, okay. Mi naitwa Dr. Rogers Alphonse, ni mtaalamu wa afya ya binadamu. Kimsingi niko hapa kwa ajili ya kushirikiana na mtazamaji kumfafanulia kipi ni salama, kipi si salama kwa kadri ya afya yake.
Asante sana Dr. Roger. Tukumbuke kwamba si vizuri kutumia medicated soap bila kupata ushauri kutoka kwa daktari, kwa sababu daktari ameongelea kwamba hata sabuni ambazo tunatumiaga zile kali sana kwa kunawia sehemu hizo za siri, kupaka vipodozi vikali sehemu za siri, ni sehemu mojawapo ya vipodozi ambavyo vinasababisha sana kuleta fungus. Fungus ambazo unajikuta haziishi. Kila siku tunaenda kwa daktari, unatibiwa, kumbe tunajikuta kwamba tuna vile viambato vilivyomo mule vingine si salama kwa afya ya ngozi zetu. Kwa hiyo tunajikuta tunaua wale wadudu salama, tunakaribisha wale wadudu waharibifu, matokeo yake fungus kila siku haziishi. Lakini kitu kingine alizungumzia kuweza kupata kansa ya ngozi. Lakini anasema kwamba dalili mojawapo ya kujua kwamba sasa kansa imeanza kuninyemelea ni kule kuwashwa. Unakuwa unawashwa sana, na wakati mwingine ile mipasuko ambayo tunakuwa tumeipata unapokuwa unajikuna unaanza kupata vidonda, pia hizo nazo ni dalili za kansa. Amezungumzia vingi sana, lakini nataka nikuambie kwamba it is better Ukaachana na vipodozi vya ambato sumu ili uweze kuepukana malazi kama haya. Dokta, nilipata simu nyingi sana na watu wamekupongeza sana na watu wamefurahi sana, hasa kwa upande wa wakina baba.
Naam. Ni kweli. Yeah.
Wameona kwamba kumbe wao walifikiri kwamba ni urembo tu, yani ni urembo wa kawaida tu, yani mwanamke anapaka, anakuwa mweupe, anakuwa ng'aling'ali, anavutia, lakini wameogopa kusikia kumbe kuna madhara makubwa ambayo watu wanaweza kuyapata kwa kupitia vipodozi hivi, na wameomba kwamba dokta, wanatamani basi karibu vipindi ukikosa vipindi viwili vitatu, basi wewe unafika tu, yani unaongea tu maneno haya tu, unaongea tu kwa sababu unajua Watanzania ni wasikivu, wanapenda kusikia, lakini elimu hii wanaikosa, na ndio maana mtu anaamua tu anajichukulia tu likipodozi lake anaanza kujipaka, matokeo yake tunaanza kuwapa matatizo akina baba.
Yeah. Yeah. Kuna madhara. Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah. Naam. Naam. Ni kweli. Yeah. Ni kweli. Ni kweli sana. Yeah. Yeah, ni kweli.
Dokta, leo nilipenda tuongelee kuhusiana na macho.
Yeah.
Nataka kujua katika vipodozi hivi ambavyo tunatumia kuna uhusiano gani kati ya vipodozi vya ambato sumu na kutuua macho, sijui macho yanakuwa na ute, ute unaondoka, macho sijui yanaanza kufifia kuona taratibu, yani kitu kama hicho.
Yeah. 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 Yeah, ni kweli.
Nataka tuongelee leo zaidi zaidi macho, kwenye macho na hivi vipodozi vya ambato sumu.
Kwenye macho, yeah. Yeah, ni kweli. Kwanza niseme kabisa ni kweli upo uhusiano wa matumizi ya vipodozi vya ambatosumu na uharibifu wa macho. Kwa hiyo ni kweli kabisa, sipingani na wewe. Aha, na kama kweli upo uhusiano, sawa, ni nini tatizo? Mara nyingi sana aina fulani fulani ya vipodozi ambavyo kwenye vipindi vingi vilivyopita nimeshawahi kuzungumzia kwamba tunasahau tunapopaka kipodozi kwenye ngozi yetu, sawa, aina ile ile ya vipodozi vina uwezo kabisa wa kuingia ndani ya mwili, kupita kwenye damu na kuzunguka sehemu yoyote ya mwili. Sasa wakati vinazunguka sehemu yoyote ya mwili, moja ya sehemu ambayo inaweza ikaathiriwa, na ni kwa sababu sehemu ambayo huwa tunaitumia mara kwa mara, sawa, ni macho. Macho yanaweza yakaathiriwa na matumizi ya vipodozi vya ambatosumu, ambao kwa njia moja ama nyingine matatizo makubwa sana inakuwaga ni cataract, kwa maana ya mtoto wa jicho, sawa, ama pressure ya macho, intraocular pressure. Hivyo ni vitu ambavyo kwa njia moja ama nyingine kwa mtu ambaye anatumia vipodozi vya ambatosumu anaweza akasumbuka sana sana. Vipodozi ambavyo ndani yake vina kitu kinaitwa corticosteroid, kwa maana ya kwamba kitaalam aina hii ya kemikali kwa njia moja ama nyingine ikitumika kwa muda mrefu sana hupunguza kile kitu kinaitwa intraocular pressure, kwa maana IOP, kwa maana ya kupungua.
Ndio nini?
Hakuna neno zuri sana la Kiswahili mimi ambalo ninalifahamu naweza nikalitumia ili nimsaidie Mtanzania wa kawaida, isipokuwa ni aina fulani ya uwiano wa niseme ukinzani. Ukinzani ndo neno zuri la force.
Kupingana ni ukinzani.
Ni aina fulani ya msawazo wa, sijui neno zuri la pressure. Pressure tunasema ni nini? Ni mgandamizo. Yes, pressure ni mgandamizo. Ni aina fulani ya mgandamizo ambao kwa njia moja ama nyingine hupatikana ndani ya macho. Aina hii ya mgandamizo ndo hufanya jicho kufanya shughuli zake za kawaida vizuri. Lakini ukiacha huo mgandamizo ambao tunazungumzia, kuna kitu kinaitwa optic nerve, yani kwa maana ya njia inayotoa taarifa kwenye jicho kupeleka kwenye ubongo, kutoa taarifa kwenye ubongo kuleta kwenye jicho. Sasa matumizi ya aina fulani fulani ya kemikali huingiliana na mifumo ya kitaarifa na huingiliana pia na mifumo ya ufanyaji kazi wa aina hizi za sehemu za jicho, ambayo kwa njia moja ama nyingine ule uingiliano wake ambao sio wa kikawaida husababisha kupata matatizo ya macho. Kwa hiyo hiyo inakuwaga mara nyingi sana kwenye pressure ya macho. Lakini ukiangalia kitu kama cataract. Cataract kwa njia moja ama nyingine, ama mtoto wa jicho, pia nayo ni sababu mbalimbali ambazo huenda zikamkuta mtu ambaye anatumia ambaye anafanya matumizi ya vipodozi vya ambatosumu, kwa maana ya kwamba aina nyingi ya kemikali huenda kuua sehemu fulani fulani ya seli ambazo kwa njia moja ama nyingine hufanya kazi zake vyema zaidi zikiwa hazitumii aina hiyo ya kemikali. Kwa hiyo ukiacha hayo yote ambayo yanatokana kama matokeo ya matumizi ya zile kemikali, lakini pia kuna yale magonjwa mengine ya ziada ambayo mtu anaweza akayapata kutokana na matumizi ya zile kemikali, matokeo yake akapelekea kuharibu macho. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa eyelid dermatitis.
Kuiweza.
Eyelid dermatitis, eyelid ni hii nani ile inayofunika jicho hii.
Hiki cha juu hiki kinafanya hivi.
Hicho kifuniko. Kwa mfano eye ni jicho, lid ni kifuniko, ndio maana inaitwa eyelid. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza akapata aina fulani ya ugonjwa kwenye hichi kifuniko. Sasa aina hii ya ugonjwa kwa njia moja ama nyingine huenda ukaathiri mpaka misuli ya ndani ya jicho, ambao unakuta mtu macho yake sasa yanakuwa mekundu sana.
Mekundu, damu zinavujiana.
Unaona misuli ya damu inavilia kwa sababu ile tunaita ni inflammatory response, ni aina fulani ya reaction ambayo kwa njia moja ama nyingine inatokana na nini? Inatokana na hizo kemikali. Kwa sasa haya yote ni matokeo, lakini kuna zile dalili za awali, maonyo ya awali mtu huwa anayapata. Na maonyo ya awali ambayo mara nyingi sana yanakuwaga ni maumivu ya kichwa. Tunasahau wengi wetu sana, unakuta kichwa kimeuma na ni mtumiaji mzuri tu wa vipodozi vya mbato sumu, unakuta bwana mimi kichwa kinaniuma. Wengi wetu hatufiki hata hospitali. Unatoka unakwenda pharmacy, unatafuta dawa za malaria, labda dawa za maumivu, unabugia. Na kwa sababu umeweka dawa ya kutuliza maumivu, unaweza ukapata unafuu fulani. Na kwa kawaida mwanadamu ana tabia ya kujitengeneza njia ya kujifanya yeye a relax, kwa maana ya kwamba kujipa nafasi ya kuhisi kwamba nilichokifanya ni sawa. Sasa, nimemeza dawa ya maumivu, mbona kichwa kimepungua? Itakuwa ilikuwa ni malaria. Kumbe hapana, tunakosea. Tunakosea kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza inawezekana kichwa kikapungua maumivu lakini ikarudi tena. Kwa hiyo hapa huwa tunashauri mtu ambaye anapata maumivu ya kichwa kwa muda mrefu, na hata kama anatumia dawa za maumivu, maumivu yanapungua lakini kichwa kinarudi tena, kama ni mtumiaji wa vipodozi vya mbato sumu, ana haja ya kufanya uchunguzi zaidi wa macho. Lakini pia hata kama sio mtumiaji wa vipodozi vya mbato sumu, ana haja ya kufanya uchunguzi zaidi wa macho, kwa sababu pia kichwa ni kiashiria kimojawapo cha kwamba macho yana shida. Sana sana unakuta kichwa kinauma humu pembeni. Unakuta kichwa kinauma pembeni, wengine wanaweza kukuta wanapata maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa ya hapa mbele.
Chupanda uso.
Lakini ukiacha maumivu ya kichwa, kuna mwasho. Macho yanawasha sana. Yaani wewe unakuta unafikicha macho mpaka yanakuwa mekundu sana.
Mimi mmoja hapo.
Kwa hizi zote ni zile dalili awali kwamba okay, kuna shida inaendelea kwenye macho ambayo kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu tunawazungumzia watu ambao wanatumia vipodozi vya mbato sumu, wana haja ya kuchukua hatua za haraka kupima macho. Ukiacha mwasho wa macho, unakuta pia wengine macho mpaka yanatirisha machozi, ear tearing. Yaani anapata yale macho yanatoa nini? Yanatoa machozi.
Mimi mmoja hapo. Zote zo dalili zangu mimi.
Hayo yote ni maonyo, ni kwamba jicho linakuonya kwamba kuna kitu kinaendelea ambacho kwa njia moja ama nyingine kama usipokichukulia userious basi kinaweza kikasumbua. Ukiacha kutokwa na machozi kwenye macho, unakuta kupungua uwezo wa kuona, uhafifu wa kuona. Yaani unakuta kama kitu ulikuwa unakiona kwa mbali kwa uzuri, unakuta inakwenda inapungua kidogo kidogo. Kwa hiyo ukishaanza kuhisi pia unapunguza ule uwezo wa kuona kwa njia moja ama nyingine, ujue ni tayari kwamba macho yanakupa alarm kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye macho sio kizuri.
Uwezo wa kuona nimeshapata
Lakini ukiacha hayo yote, kuna mwingine anaweza asione vitu vya moja kwa moja, lakini anayekuona ndo anakuambia mbona naona kama kuna nyama inaota kuelekea kwenye hicho kidude cheusi. Mara nyingi hiyo mboni, unakuta kwamba mbona kama naona kuna nyama, kuna misuli inaota kuelekea hapo.
kimboni.
Kama mwenzako amekuchunguza na amekwambia aina hizo za dalili, pia unapaswa kufika wapi?
Muona daktari.
Kumuona daktari akague, pengine kujiridhisha kujua aidha ni shida ambayo imetokana na matumizi ya vipodozi vya mbato sumu ama ni shida nyingine ya macho. Kwa hiyo kimsingi tunapozungumzia macho kwenye vipodozi vya mbato sumu, ni kweli yana uwiano na matatizo makubwa sana ambayo huwa yanawasumbua watu ni mtoto wa jicho na pressure ya macho. Japokuwa hakuna research za moja kwa moja zinazoonyesha, kuna kitu kinaitwa pathophysiology, aina jinsi gani ugonjwa unajitengeneza kutokana na matumizi ya hivi vipodozi vya mbato sumu, lakini research zinaonyesha kwamba wengi wao ambao kwa njia moja ama nyingine wamefika ukiwa na matatizo ya macho kama hiyo cataract na pressure ya macho, zipo za aina nyingi. Niseme hicho kitu pia. Ninaposema labda cataract, mtoto wa jicho, ninaposema pressure ya macho, zipo za aina nyingi. Kwa kuna aina mfano secondary glaucoma, hiyo ndo pressure ya macho sasa. Pressure ya macho kitaalamu inaitwa glaucoma. Secondary glaucoma ni aina ya pressure ya macho ambayo kwa njia moja ama nyingine inatokana na sababu nyingine za ziada ikiwemo matumizi ya vipodozi vya mbato sumu. Kwa nini huwa tunafanya? Tunachokifanya, mfano mtu ametufikia na aina hizi za dalili.
Ametufikia na hizo dalili, tunachokifanya ni ukaguzi wa kwanza. Na ukaguzi wa kwanza huwa tunakagua kupitia historia. Kwa hiyo kitu ambacho huwa tunafanya mgonjwa anapotufikia, kwanza huwa tunauliza yale maswali ya karibu karibu, kujaribu kuangalia viashiria ambavyo kwa njia moja ama nyingine vinavyoweza kumweka kwenye hatari ya kupata aina hiyo ya magonjwa, lakini pia kufanya vipimo ikiwemo pia na matibabu. Naam.
Ya Rabbi toba. Nani aliniambia mimi nitumie vipodozi vya ambato sumu dokta?
Pole.
Yaani hivi unavyoviongea nasikia mpaka kulia, kwa sababu mimi macho yangu yana shida kubwa sana.
Naam. Nafahamu.
Yaani hapa nilipo sijui wewe kama umemsikiliza dokta vizuri kwamba vipodozi vya ambato sumu vinachangia kutua macho yetu. Mimi ndio huyo ninayepitia huko. Unataka kujua napitia vipi? Tupate break fupi afu tukirudi nitakuambia macho yangu yakoje.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Dokta, kama nilivyosema hapo awali kwamba mimi napita huko na hapa nilipo mimi sasa hivi huwa napenda sana kujiongelea mimi.
Naam. Yeah.
Yaani katika mavipodozi yamenitenda sana mimi.
Kwa sababu ni muhanga pia.
Kwa sababu ni muhanga na ndio maana najaribu kufunguka.
Yeah.
Yaani mtu anayeniona naongea sana atajua yeye, lakini hii ni kwa faida ya wengine.
Ni kweli. Kweli.
Mimi sasa hivi haya macho yangu ninavyoyaona, kweli kila siku ninavyozidi kwenda yanazidi kupungua kuona, na nilishaonana na daktari na daktari amenipa dawa ambazo naweka kwenye macho.
Naam.
Sawa, naweka dawa aina mbili.
Na okay.
Lakini nisipoweka macho yangu yanatengeneza, yani ute hamna, yanakuwa makavu.
Yanakuwa makavu.
Kwa hiyo nasikia kabisa ni kama kuna vitu, yani mpaka wakati mwingine nasikia kulia, yani yanawasha, yanakuwa afu yanakuwa mekundu, yani kama damu, nahisi kama damu inataka kutoka hivi nje. Sasa dokta, huu ute sawa haupo, nimeambiwa kwamba niweke hizi dawa, alafu sasa tiba itaanza. It means kwamba tiba bado haijaanza, sababu tayari macho yangu yana pressure ya macho.
Yeah. Na ni kweli.
Kwa hiyo wanashusha ile pressure.
Yeah.
Sasa mimi nachojiuliza, hiyo tiba gani?
Tiba kwa ajili
No, dokta usinicheke, I'm serious. Kwa sababu mpaka leo mimi dokta hajaniambia tiba gani, kwamba nakwenda kupasuliwa, nakwenda kufanywa nini, na huu ute utarudi kweli au ndio maisha yangu ni hivi au vipi?
of course kwenye tiba, tiba huwa inategemeana na nini?
Mm.
Inategemeana na vipimo. Sawa, inawezekana kabisa wakati daktari anakupima pressure labda ilikuwa juu sana, akaona no, siwezi kufanya kitu chochote ambacho ninapaswa kufanya kwa kadri ya hii pressure ya macho iliyopo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana anakupa dawa za kupunguza kwanza. Of course tiba zipo tiba za dawa, lakini kuna tiba pia za upasuaji. Na upasuaji pengine unaweza ukasikia upasuaji ukasema sasa ni mavisu. No, sasa watu wanapasua kitaalamu sana, wanapasua kwa mionzi kabisa. Wanapasua kwa mionzi which is by kama shida ni hiyo, unaweza kukuta labda walikuwa wanahisi wanahitaji kufanya upasuaji.
Haya ni mionzi tu, shuu, wamemaliza basi, sifanywi hivi wala eh?
Vipo vinavyofanyika, vinafanyika vingi sana, kitu ambacho nadhani kwa Mtanzania wa kawaida haiwezi kumbeba sana, isipokuwa nilishindwa kuisema hiyo pia kama dalili.
Urembo huu.
Ni moja kati ya dalili ambayo huwa inaonya kwamba unaweza ukapata mtoto wa jicho endapo jicho litaendelea kuwa kavu kwenye misingi hiyo na haujachukua hatua za haraka. Kwa sababu gani? Unachokifanya ni kwamba unakwaruza hii tunayoiona hii mboni na hii layer nyeupe ambayo inaonekana, sinakuwa haina ute wa kutosha. Kwa hiyo ukikwaruza, ina maana ni kama niseme ni kama unasugua ngozi kwa muda mrefu. Hata ngozi yako unajua ukisugua kwa muda mrefu unaweza kutengeneza kidonda, eh? Kwa hiyo kidonda kikitokea mara nyingine huenda na kupona kutengeneza kovu, kwa maana ya scar, kovu. Sawa? Kovu sasa huwa linafanya nini kwenye jicho? Kwa njia moja ama nyingine, kovu inategemea limekaa wapi, lakini kama likikaa karibu na mboni, huenda likapunguza uwezo wa kuona. Na ndio maana unakuta sasa madaktari wanalazimika kufanya upasuaji kukwangua lile kovu, sawa, kutoa dawa ili kukurudishia uwezo wa kuona. Kwa hiyo kwenye hilo matibabu yanategemeana na mfumo, majibu ya vipimo ambayo actually utakuwa umeyapata kutoka kwa daktari.
Nini ushauri wako dokta? Mimi nguvu zimeisha.
Ushauri wangu mimi haujawahi kusimama mbali ya kuacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Niseme tena kwa nguvu zaidi, unapaswa kuacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Tumeshayaongelea mengi sana, tumeshazungumza kansa, tumezungumza matatizo ya macho, matatizo ya ngozi, mafangas. Kila siku watu wanasumbuka na mafangas, lakini tunasahau tu ni kwamba maisha yetu tulioamua kujitengenezea ndio yanayotufanya tukae kwenye uhatari wa kuendelea kupata aina fulani fulani ya magonjwa kama hayo na yanayofanana na hayo. Kwa hiyo wito wangu kwako mtazamaji, uache kabisa ya matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Na kwa sababu unaacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu na ngozi huhitaji vipodozi ili kuendelea kukaa kwenye unawiri wake, basi hamia kwenye matumizi ya vipodozi vya ambato asilia ambao kwa njia moja ama nyingine hufanya mwili wako kuendelea kubaki kwenye mfumo ule ule wa asili, lakini pia ukuondoa kwenye hatari ya kupata maradhi mengi ambayo mtu anaweza akayapata kutokana na matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Binafsi kama mimi nilivyo, huwa ninatumia vipodozi asilia kabisa, ikiwemo vipodozi vya Grace Product.
Dr. Roger, nikushukuru sana kwa mada yako nzuri sana, na jua mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, kuna mengi umejifunza kupitia Dr.
Nashukuru sana.
Roger. Tuepuke vipodozi vya ambato sumu, sio vipodozi salama.